Ambao umefika malawo gyandikilo ibono ba ivuto sasa ni juu yako. Siku kama hii haitarudi tena ifanane na hii. Hata kama itakuja itokee Jumapili na ikuwe tarehe 1 Disemba, haitafanana. Haleluya.
Amen.
Mungu aweze kukusaidia na aweze kukufundisha na aweze kukufafanulia ama aweze kukueleza ni kitu gani katika ulimwengu wa kiroho sasa watu wameenda na wakafika. Sasa hii watu wanapigana na vitu ambavyo havielewi. Shetani ameenda na akafika katika solution kali. Na sasa inatakiwa watu wa Mungu na wao waende mbele. Hivi sasa hii watu wanang'ang'ana kwamba hakuna madhabahu. Kama unang'ang'ana watu hakuna madhabahu, umetokwa na mimba 6, hakuna madhabahu kweli. Bwana sana. Mimba imetoka 6. Madaktari wamejaribu mpaka wameshindwa. Oh, huyu mama hawezi kushika mimba, akishika mimba mpaka sijui fungo sijui na kamba sijui nini. Lakini kuna madhabahu inazungumza kwamba andika habari ya huyu mtu pamoja na uzao wake. Wewe ni uzao wangapi katika ukoo huu? Ndio uweze kujiangalia. Na wakati utakapojijua lazima utakubali kutafuta Mungu. Hana alikaa kanisani miaka mingi na akatoa dhabihu nyingi sana. Lakini Penina hata kama alikuwa anamzomea, alikuwa anamtukana, alikuwa anafanya nini, yeye wakati alikuja gundua kwamba yeye ni tasa, kwamba yeye anahitaji kumtafuta Mungu, alimtafuta Mungu. Wakati utajua kweli haya ni madhabahu, wakati utajua kweli ninataka nimtafute Mungu, ndio siku hiyo utaanza kumtafuta Mungu. Ndio siku hiyo utaanza kuona watoto. Maana tama oho bona walevi, lakini wale watoto si walevi, wanahitaji Mungu, wanahitaji mambo yaliyoandikwa katika nyumba yako. Andika mambo ya mzee huyu pamoja na uzao wake, hawatafanikiwa. Sasa wewe mwenyewe usimame noho kumoni ugangane ukwandu kungi wangagoka kwa Yesu. Haleluya. Dawa iko kwa Yesu. Kwetu kulikuwa na shida kali. Ndio Mungu nataka nikupatie mambo. Kulikuwa na mambo mazito, lakini wakati niliposema enough is enough, mambo ya maagano na madhabahu nikakataa. Na wazee tulipigana na nikasema ninaenda mbele, na Mungu akaniambia nitakutetea na uhubiri hii Injili, ufundishe watu wangu, nitawafungua. Na Mungu akanisikia na anazidi kunisikia, anazidi kuniheshimu, ninazidi kuwa chini nisionekane, ili aweze kuonekana, ili watu wa Mungu waweze kupata msaada. Haijalishi mali ninapitia. Pili balanda reminia antavel fontarminita antaribiniva, mpaka ukubaliane na Mungu, ndio baraka zako zitashuka katika nyumba yako. Nimeona watu boma nyingi zikifunguliwa, on mbona kusekemenya, ukizarau utabaki pale pale, maana kwanza hivi watakupiga vita pele kwa ndiye hapa. Maana hivi saa hii umeketi hapa wabasha bekuwabia basha moko mkishanya kindo nyama utakonji baza kukotia vile mwanasikira bada hebuka ni yako mwana muzika no mgoso waenda cha, maana wanatatizika, maana maagano yao waliweka usiombe na Mungu mwingine, kulombe na usha Mulungu wao gera niko mwazerero muzika nige chabesu mwangalia kebesu kakalomba baduko Mungu apa kumbi uwo mgundi wa Wawesu dakuredia mburi na kachofi, lakini diminde ndiibirie sana eka marami mara.